Mambo vipi?
Mambo poa, niambie ndugu yangu.
Safi, mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu na leo nimetoka na ushindi ambao ulikuwa ushindi wa kibabe, ushindi mzito ila nimeshinda. Nasema alhamdulillah. Ndogo zetu kubwa zao.
Jini limetoka lakini mganga yuko hoi.
Of course, ndio maana nakwambia ndogo zetu kubwa zao. Wao acha funge mengi, sisi tutafunga hizi moja moja, kikubwa alama tatu. Nasema alhamdulillah, leo hii wachezaji wangu wamecheza mchezo mzuri mzuri mzuri, na tumepata matokeo. Leo hii nikijiuliza, hivi hawa ndo Coast wale waliocheza juzi KMC?
Ambao wamefungwa goli ngapi?
Changanikiwa na kuwa siko sawa sawa. Najiuliza mpaka sasa hivi ni wale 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 Coast wanaocheza KMC, mtu anafunga goli amegeuka hivi. Leo hii ndo hawa.
Kwamba wamecheza chini ya kiwango?
Yaani mimi nashindwa ndio maana nashindwa kuelewa. Ndio maana najiuliza ni wale KMC ambao mtu anafunga goli amefunga hivi wanafungwa. Leo hii hapa sijaamini. Leo hii nilikuwa naona kama draw hii hapa.
Kwamba wameng'ata meno leo.
Wameng'ata meno. Alafu kuna mtu anatoka eti mshipo anamtoka eti mimi na udugu na hawa. Leo nilikuwa naibika mtu mzima. Yeye anashukuru Mungu, Ibrahim Nani Ture kashinda goli la kichwa. Alhamdulillah, nimepata pointi tatu na leo nipo kileleni.
Safu yenu sio safu yenu ya ulinzi pengine iko inasuasua pia ikiongozwa na Dumbia.
Inawezekana ukasema inasuasua ila nataka nikukumbushe ulikuwa uwanjani. Leo hii Dumbia ndio mchezaji pekee aliyokuwa anakabwa. Alikuwa anakabwa na watu watatu. Wewe ushawahi kuona wapi?
Leo hamna lawama kwa Dumbia.
Mimi kwa upande wangu Dumbia bado yupo na ataendelea kuwepo. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ndio maana narudi pale pale. Leo hii Dumbia ndio mchezaji pekee. Ndio mchezaji pekee aliyokuwa anakabwa sana. Leo hii Dumbia. Kama kuna mwana Simba wote atatoka na akili zake ambazo hazina akili, akasema Dumbia hajacheza mpira mzuri, huyo mpime akili, hayuko sawa sawa. Kwa sababu leo hii Dumbia alikuwa anakabwa, lakini unaona aligongesha posi.
Kwa hiyo performance ya Dumbia imetokana na kukabwa na wachezaji zaidi ya mmoja.
Of course. Watu wengi nilichogundua sasa hivi timu pinzani wakicheza na Simba, akiingia Dumbia unaona watu wanavyohaha, ila Dumbia ana kitu. Ni swala la uvumilivu tu, na ule mtu akishinda ndio mtamjua Dumbia ni nani.
Nathaniel Chilambo, man of the match.
Anaendelea kuonesha mpira mzuri, anaendelea kuonesha kwamba hajasajiliwa Simba bahati mbaya. Mtu mpaka anachukua man of the match, maana wewe hujasajiliwa Simba bahati mbaya. Nampa hongera, lakini kitu pekee naomba aendelee kuwasha moto, awashe moto kama Dragon.
Namuona mwalimu leo anachezesha mabeki wa kulia wote wawili, Duchu na Nathaniel Chilambo. Wewe umeona nini leo?
Mimi siku zote kuhusu Steven Barker sina lawama naye. Anajua nini anafanya. Sisi kikubwa tupate alama hizi, alama tatu. Tuone kwamba kitu kimoja. Mechi ya leo ukiangalia ilikuwa ni mechi ngumu. Na kukumbusha tena, mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu ambayo kuna mawili. Leo mimi nilikuwa naibika au nafungwa. Lakini Steven Barker, kocha wa Makombe, Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Ana kitu, ana kitu, ana kitu, ana kitu. Ni swala tu la watu kuwa wavumilivu na tutaona matokeo. Tusitake sasa hivi kumwangalia mtu. Narudia tena. Wa Simba, tusiangalie timu fulani nafunga 100, tusiangalie mtu timu fulani nafunga 200. Haya sisi tunaopata kikubwa tutapata matokeo.
Muhimu alama tatu.
Kikubwa alama tatu, kidogo chatu, kikubwa chao. Tusiingie katika mfumo wao.
Naamini kwamba ligi inaweza kuamliwa na chochote, iwe kwa magoli.
Course, ligi inaweza kuamuliwa na chochote.
Muone msipochanga mapema karata zenu itakuwa
Ndio maana nikasemaje, ni swala la uvumilivu, tu uvumilivu. Lolote linaweza likatokea. Leo hii mimi hapa ninge draw leo ungenioji. Nilikuwa nalia kwa sababu sikuwahi kutegemea mimi Coast kama ataweza kunichezesha mpira wa namna hii. Unasikia vizuri? Sikuwahi kuamini mimi Coast wakaletea ushindani wa namna hii. Lakini leo hii unaona ushindani wake. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea katika this football. Unaelewa? Mimi niseme kitu kimoja, wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu. Timu yetu ina kitu na timu yetu round hii sisi tunakuwa mabingwa NBC.
Mabingwa wa NBC.
Nisikize vizuri. Najua wewe kuna kitu unacho, ila mimi nakuaminisha hichi kitu ambacho nilikuwa nacho mimi. Kikubwa chao, kidogo chetu. Sisi round hii tunaweza kuwa mabingwa NBC kivyo vyote. Ni swala la uvumilivu, wachezaji tunao na viongozi pia tunazo. Tusianze kuanza kupiana mapepe mapepe. Haya mapepe hayana muda sasa hivi. Kilichokuwepo ni kuipa support na kuendelea kuisupport. Huku ni mbali lakini unaona full house. Huku ni mbali lakini full house. Hivi ndio inavyohitajika. Huu ndio mpira. Tukianza maneno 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 hatujengi, tunaharibu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, Inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.